Taarifa kamili kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Instagram ambaye ni dada Mange Kimambi ameendelea kufukuta na kufukutua yanayoendelea kwa mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Freeman Aikael Mbowe. Kinachoendelea nini maana ya yeye kuweza kuonekana kwenye uzinduzi wa dira? Basi hapo yeye ndo aliposhikilia upanga na kuanza kupiga kwenye makali dada yetu Mange Kimambi. Aisee, yani ni swala ambalo yeye anajiona kama nabii, yani kuzungumzia ishu ya Freeman Aikael Mbowe kwa sababu yeye alishawahi kuizungumzia, licha kama pia anadai kwamba kuna watu hawakuweza kuitilia umakini na kuweza kuizingatia, lakini taarifa ambayo anaamini kwamba hiyo ni safari ya Freeman Aikael Mbowe kutimkia ndani ya chama cha CCM, na ndo maana hata aliweza kuonekana Dodoma kwenye uzinduzi wa dira, na hiyo ndo imekuwa ni sababu ambayo anaona kwamba Freeman Aikael Mbowe ni msaliti mkubwa, na anaona kwamba ni moja kati ya viongozi ambao hawakuweza kupaswa kuwepo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ndio maana pia ishu ambayo iliweza kufanyika katika mchakato wa kumtafuta mwenyekiti, ndio maana hata kwa wale ambao waliamini kabisa kwamba Tundu Antipas Mughwai Lissu anaweza kawa ni mwenyekiti wa chama ambaye akafanya ishu ikawa iko imekamilika, kama moja ya kampeni zao ambazo walikuwa wameshaweza kuziandaa ya No Reform No Election. Ni kampeni ambayo iliandaliwa muda sana kama ulikopo hujui, ila ilikuwa inasubiriwa katika utendaji kazi. Kwa hiyo kulikuwa na ule mchakato wa baadhi pia ya wajumbe kuweza kukaa na kutafakari kwamba endapo labda ingefanikiwa kwa Freeman Aikael Mbowe kuweza kuingia katika ufalme wa kuendelea kuwa mwenyekiti, manake issue no reform no election isingeweza kufanya kazi. Hayo yote ameweza kuyazungumza dada yetu Mange Kimambi mara baada ya kuona kwamba sasa hivi Freeman Aikael Mbowe tena alivyopiga picha na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, basi dada yetu Mange Kimambi ndo povu likaendelea kumtoka na akaendelea kuchamba na kuchambua kuhusu Freeman Aikael Mbowe. Kama hujapata nafasi ya kwenda kwenye mtandao wa Instagram, basi unaweza ukaingia kwenye akaunti ya Mange Kimambi na kuangalia posti ambayo ameweza kumsema mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, huku akiweza kumpachika jina la kwamba ni msaliti, kwa sababu hiyo inawezekana ikawa ni safari ya yeye kwenda katika chama cha CCM. Licha pia ya baadhi ya peji nyinginezo ambazo zimekuwa zikisapoti harakati lakini pia na upambanaji wa Chadema, peji kama ya Sativa, peji kama ya Maria na peji nyingine kama ya Kigogo ambazo pia na zenyewe zinakubaliana na rais wa Instagram ambaye ni Mange Kimambi. Aliweza kuzungumzia pia sakata na jambo ambalo yeye hakulipenda mara baada ya kuweza kumuona Freeman Aikael Mbowe ambaye wanadai kwamba kwa nini hakupata nafasi ya kumtembelea mahakamani mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye alishawahi kuwa ni rafiki yake na mtu wake wa karibu akifanya kazi. Kwao ni issue ambayo wameona kwamba ilikaa vibaya sana, yani kutokuonekana mahakamani kwa Lissu, alafu mwisho wa siku wanamuona kwenye uzinduzi wa dira tena akiweza kupiga picha pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hapo ndo wameweza kuchachuka wakina Mange Kimambi na kuanza kuwaambia na kuwatagi wakina John Heche na viongozi mbalimbali ili mradi waendeleze chuki na wamchukie Freeman Aikael Mbowe. Sasa kama msikilizaji na kama mwananchi, una lipi la kuzungumza kama sehemu ya maoni yako?